Nchi hii ina historia kubwa sana. Mapinduzi ya nchi hii hayatachezewa na hatatokea mtu wa kuyachezea. Ukiyachezea tuko mia, tutakuchezea na wewe, na kama unataka jaribu.
Wewe
Ndugu Katibu Mkuu, upole, ustaarabu na uungwana wa Dr. Mwinyi usitumike kama ni udhaifu kwa viongozi wa vyama vya upinzani. Dr. Mwinyi ataendelea kujenga nchi. Sisi wanavyotaka tunataka waje tupambane kwa hoja hadharani. Dr. Mwinyi, endelea kujenga nchi. Vijana tupo, wanawake wapo, wazazi wapo, Wazanzibari wenye nia njema na nchi hii wapo, watasimama na wewe pamoja. Kweli si kweli?
kweli,
Haja yao wapigwe, wamwambie Bwana tumepigwa sisi.
Inasikitisha sana. Unakaribishwa ukumbini, unataka kuingia mpaka chumbani. Ehe, shekhe, taratibu taratibu. Anasema eti CCM hamna nguvu, hamna ujasiri wa kuwakemea watendaji wa serikalini ambao wanafanya ubadhirifu. Wafanye ubadhirifu waone nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Na juzi kwenye halmashauri kuu ya taifa, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewapa nguvu na makali wana CCM. Nendeni mkakague, nendeni mkapitie, nendeni mkajiridhishe miradi yote ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yenu. Na pale msiporidhika, paisheni sauti zenu. Wakutumbuliwa tutatumbua, wakubinya tutabinya. Na mmemuona Dr. Mwinyi jana kazi aliyoifanya kule.
naam,
Kweli si kweli?
kweli Makunduchi kule.
Kweli si kweli? Ni wasihi sana.
Haji kakaangu, unapowaruhusu watu wakuulize maswali.
Haya, nani? Tulia wewe. Wewe tulia kabisa. Kaa kimya. Wewe ndio kaa kimya kabisa. Na meseji zako humu. Tena nilikuwa nakusaka nitakudhalilisha hapa. Endelea. Wewe ndio usiseme, kaa kimya. Najua yuko live kwa sababu yule hana heshima.